Halo, karibuni tupike tambi zetu za sausage. Tutakuwa na njegere tumezichemsha, nyanya tumekatakata, na tutakuwa kitunguu saumu na tangawizi. Tutakuwa pia na kitunguu kilichokatwakatwa, tomato paste ni option, lakini tutakuwa na sausage zetu tulizozikatakata na tutakuwa na tambi. Hizi tambi nimezichemsha nikazichuja yale maji ya moto, afu nikazimwagia maji ya baridi ili ziendelee kwa, yani zisishikane shikane, iwe moja moja. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta, yakishaiva tutaweka vitunguu na kuvikaanga mpaka tuhakikishe vimeiva, visiungue. Vitunguu vyetu vikiwa vimeiva kama hivyo, tutaweka nyanya. Nilitumia nyanya tatu kubwa, na ili ziive haraka tutaweka chumvi na tutaziacha mpaka zilainike, zirojoke. Na kwenye tambi nilitumia nusu mfuko wa tambi. Nyanya zetu zikiwa zimeiva kama hivyo, tutaweka kitunguu saumu na tangawizi. Hii inanogesha mapishi yetu. Kitunguu saumu na tangawizi ni muhimu. Utakaanga kama hapo mpaka uhakikishe kimeiva vizuri. Lakini kama ni mpenzi wa spice, hii ni sehemu pia nzuri ya kuweka spice zako, mambo ya garam masala, binzari nyembamba ya unga au sijui coriander powder inaitwaje kwa coriander powder, giligilani ile ya unga unaweza ukaweka, lakini mimi sikuweka. Ukiweka maana utapata ladha ambayo ni nzuri zaidi, lakini kwa leo mimi sikuweka. Baada ya hizi nyanya kuwa zimeiva, nitaweka tomato paste. Ni option, unaweza ukaweka au usiweke. Na mimi nilitumia hicho kipacket kimoja, au unaweza ukaweka nusu. Utakoroga mpaka uhakikishe tomato paste yako imeiva vizuri, imechanganyikana vizuri na viungo vingine. Tomato paste huwa ina ladha fulani, visipoiva inakera, inakereketa. Kwa hiyo hakikisha imeiva vizuri kabisa. Baada ya hapo nitaweka sausage. Hii sausage nimezikatakata. Sausage unatumia tu ya aina yoyote. Niliona inakauka chini hapo nikaongeza vimaji kidogo. Baada ya kuongeza vimaji kidogo hivyo ndio nitafuata sasa hizo sausage zangu. Unaweza kutumia tu za aina yoyote unazozitaka wewe. Mimi nilitumia hizi, sijui zinaitwaje sijui. Nilizikuta tu sehemu nikanunua. Kwa hiyo utaweka sausage, utahakikisha zimeiva nazo vizuri. Utazikoroga kwa muda wa dakika kadhaa mpaka uhakikishe zimeiva vizuri na zenyewe zimechanganyikana vizuri na viungo vingine. Baada hapo utafuata njegere. Yaani tambi zina mapishi mengi, yani mengi, mengi, mengi. Ukiwa na tambi unaweza ukapika vitu vingi sana. Kwa hiyo hapo nitafuata njegere. Hizi njegere nimezichemsha. Nizichemsha. Kona zenyewe nitaziweka, ni optional tu, na unaweza ukaweka au usiweke, ni wewe tu unachagua. Lakini mimi nilipenda kuweka. Unajua mapishi bwana ni ubunifu, hakuna formula yani. Wewe unachoona kitafaa hapo wewe tupia tu. Baada hapo nitaweka tambi. Hizi tambi kama unavyoona hazijashikana, mbinu yetu ni ile ile, zikishatoka kuiva pale, ukishazichuja wewe zimwagie maji ya baridi. Hazitaendelea kuiva, kwa hiyo hazitashikana. Mimi niliweka ni mfuko, nusu mfuko le. Baada ya kuweka tambi utazigeuza vizuri mpaka zichanganyike na nyanya na viungo vingi. Tambi zetu zipo tayari. Enjoy. Unaweza ukala plain au ukala chochote ambacho unaona kitaendana. Bye.